Karibu sana katika kipindi chako adhimu. Ni kipindi maalum kinaitwa Mjasiriamali na Maisha Yake. Kipindi hichi kinaongozwa na wako Business Mentorship. Naitwa Mbaraka Mbwambo, mshauri wa biashara pamoja na wajasiriamali. Na leo nitaongelea kuhusu nukta 4 muhimu ambazo hizi ndio zitakufanya wewe uweze kubadilika kutoka katika mtazamo ambao tunasema ni fixed mindset kwenda katika mtazamo ambao unaitwa growth mindset. Fixed mindset maana yake ni kwamba unakuwa na mitazamo ambayo imejifungamana sehemu moja, huamini nje ya hapo. Unaamini tu kwamba mimi nikifanya kitu hiki ndio nitafanikiwa peke yake. Huamini kwamba unaweza ukafanya kitu kingine na ukafanikiwa zaidi kuliko. Mambo yenyewe makubwa manne ambayo yatakubadilisha mitazamo yako kutoka katika upande wa fixed mindset kwenda katika upande wa pili ambao tunasema ni growth mindset. Na nukta ya kwanza ishike muhimu, inaitwa burning desire. Maana yake ni kwamba una kitu gani kinachokusukuma ndani yako katika kuyataka yale mafanikio na utashi wako unaotaka wewe. Burning desire itakupa wewe mwelekeo mpya unaotaka. Na nukta namba 2 inaitwa persistence. Yaani ni kitu gani kinaweza kukufanya wewe ukang'ang'ania, ukashikilia kufanya kile unachokitaka katika kufanikiwa pasina kuangalia majuto unayoyapitia kwenye njia hiyo unayoenda kufanikiwa. Na namba 3 inaitwa auto suggestion, yaani automatically unakuwa ni mtu unayepokea matokeo chanya. Automatically unakuwa ni mtu unayechukua maamuzi ya haraka katika kufanya mabadiliko. Automatically unabadilisha zile tabia zako kutoka kuamka mida mibaya na kuamka mida mizuri. Automatically kutoka katika kuvaa mavazi fulani ambayo sio mazuri na kuja katika mavazi fulani mazuri. Automatically manukato na kunukia kwako. Automatically unajitenga na watu wabaya na kukaa na watu wazuri zaidi. Na hii ni nukta namba 3. Na nukta nambari 4 inaitwa imagination and subconscious mind. Ni fikra gani unakuwa nazo unapofunga macho katika nyakati za kukaribia usiku na kulala? Unajiona wapi? Wewe unajiona nani? Unajiona sehemu gani haswa katika maisha yako? Hiyo maana yake ni imagination. Subconscious mind maana yake ni kitu gani kinakusukuma katika kule kujiona kwako na kuamini kwamba mimi nitafika sehemu fulani, kwa sababu njia ninayoipita ndiyo njia ya kunipeleka mahala fulani. Nikupe siri tu kuwa hizi nukta 4 ndio zitakazokufanya wewe kuwa mtu makini na kuwa mtu ambaye ni productive, yani kuwa ni mtu ambaye ni mzalishaji. Katika kufanikiwa ni lazima ukae katika upande wa productive ili uweze kufanikiwa. Maana yake ni kwamba inabidi ukae katika upande wa kuzalisha ili uweze kufanikiwa. Productive maana yake sio tu kwamba unatengeneza bidhaa au unatengeneza vitu fulani kwa ajili ya matumizi ya watu. Hapana. Productive maana yake uwe ni mtu unayetengeneza tabia njema, uwe ni mtu unayetengeneza mtazamo mwema, uwe ni mtu unayetengeneza fikra njema, uwe ni mtu unayetengeneza mambo fulani. Ili wewe uweze kuwa katika mafanikio ni lazima uwe katika upande wa productive. Na hizi ni nukta 4 adhimu katika kipindi chako hichi cha Mjasiriamali na Maisha Yake. Shika hizi 4 nilizokupa. Ya kwanza tunasema burning desire, na ya pili tunasema persistence, na ya tatu tunasema auto suggestion, na ya nne ni imagination and subconscious mind. Bila kusahau kipindi chako kilikuwa ni Mjasiriamali na Maisha Yake, na mimi naitwa Mbaraka Mbwambo, ni Business Mentorship. Muda na wakati mwingine, asante kwa kunisikiliza. See you at the top.